Miongozo na maelekezo, lakini pia aweze kutusaidia kutimiza majukumu yetu kama mamlaka inayohusika na uzalishaji na usimamizi wa mafunzo ya ufundi stadi hapa Tanzania. Mamlaka yetu ilianzishwa mwaka 1995, lakini sheria yake ikafanywa marejeo maboresho mwaka 2006, na ina jukumu kubwa hasa la kutoa mafunzo ya ufundi stadi, kuratibu, kudhibiti, kukuza elimu hiyo, lakini pia na kusimamia taasisi au vyuo mbalimbali vinavyotoa mafunzo ya aina hiyo, kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa yanatolewa kwa ubora na viwango vinavyotolewa vinakidhi vigezo vya kitaifa, lakini pia na vya kimataifa, na vinazingatia stadi za kazi zinazotakiwa kwenye soko la ajira. Kwa hiyo mamlaka yetu pia inaangalia soko la ajira kwa wakati mwafaka, na inaweza ikabadilisha mitaala kulingana na mabadiliko yanayojitokeza katika maendeleo ya nchi kiuchumi, lakini pia na kiviwanda. Na kwa hiyo VETA inabadilika kulingana na mazingira ya wakati. Sasa hivi tuna sera ya taifa ya uchumi wa kati na kuendeleza na kuunda serikali ya viwanda. Kwa hiyo sasa hivi mwelekeo wetu umejikita zaidi katika kutayarisha vijana waliobobea na walioiva kwa ajili ya kuunga mkono serikali yetu ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. Magufuli kwa ajili ya kutengeneza uchumi wakati wa serikali ya viwanda. Kwa hiyo tunapopata ugeni kama huu wa naibu waziri, tunatumia nafasi hii pia kumpa ambayo tunadhani angetusaidia sisi kuboresha na kuelekea katika mtazamo huo, lakini pia na yeye pia anapata fursa ya kuijua VETA vizuri zaidi na kuona wapi pana mapungufu, wapi pana mafanikio, ili pia anapoenda nje hapa kwenye serikali kuu, kwenye bunge, lakini na kwa wananchi, maana huyu ana nafasi ya kwenda kwa wananchi kama wanasiasa, ana nafasi nzuri zaidi ya kuhamasisha jamii kujua mchango wa VETA katika taifa letu, na hasa wale vijana ambao wanadhania VETA labda ni mahali pa kwenda watu waliofeli masomo yao, wameshindwa kujiendeleza kwenda chuo kikuu, kwamba wajue kwamba VETA sio mahali pa watu waliofeli, baada yake ni mahali pa vijana wanaotaka stadi za kazi ambazo ndio watendaji hasa wale hands-on skills, baada ya kutegemea maengineer tu waliosoma mambo ya kudesign na kubuni na vitu vikubwa, lakini hiyo kazi ya kutenda inahitaji vijana kama hao mafundi stadi. Tunaiangalia VETA pia katika nafasi ya kuzalisha sasa, kutoka katika nafasi ya kufundisha tu, lakini pia ikazalisha. Tunajua kwamba VETA ina mitambo, ina vifaa, ina karakana, lakini pia ina maeneo mbalimbali ya kujifunzia kama hoteli ya kisasa kule Njiro Arusha, ambako wana mitambo mizuri sana ya kufundishia hoteliers na watu wa kusupport watalii na nini. Kwa hiyo tunaiangalia kwamba hiyo opportunity tulionayo kama hiyo nafasi tulionayo kama hiyo tungeweza tukatumia vizuri zaidi kwa kukuza uchumi wa taifa kupitia kwa watalii, kufundisha vijana wengi zaidi, lakini pia kuwataka wenye hoteli wote wakaleta vijana pale wakafundishwa na wakatoka pale na ujuzi wa kisasa wa kitaifa na kimataifa, kuwahudumia watalii, kuwahudumia wananchi, lakini pia na wao wenyewe kuweza kujitegemea kwa kuingiza somo la ujasiriamali, na taifa likapata maendeleo kupitia kwa vijana hao ambao bila kupata ujuzi huo watakuwa wanakosa nafasi ya kuliendeleza taifa. Niseme VETA ina vituo karibu mikoa yote, na mikoa mipya sasa hivi tunaijengea vituo. Kwa hiyo kila mkoa una nafasi ya kupeleka vijana katika vituo vyetu vya VETA, ama tunavyoviendesha sisi kama VETA, ama vituo vya taifa vya serikali, lakini pia kuna vituo vya watu binafsi ambavyo vinasajiliwa na VETA na kupewa ithibati. Kwa tungeomba watu wahamasike kupeleka vijana wao wakapate mafunzo hayo na ujuzi huo wautumie kujiendeleza, kukuza uchumi wa taifa.
Tanzania ijayo inahitaji.